Naam. Hatimaye watoto watatu wa mchungaji wa kanisa la Wakristo washikao amri kumi za Mungu la mjini Bukoba mkoani Kagera, Melchades Buberwa, wameandikishwa na kuanza masomo katika shule ya msingi Buyekera chini ya usimamizi wa idara ya elimu ya manispaa hiyo. Mchungaji huyo alikuwa amezuia watoto hao kuandikishwa shule kwa madai kuwa masomo yanayofundishwa ni kinyume na misingi ya kanisa hilo licha ya kuwa wamefikia umri wa kwenda shule. Simulizi hiyo anayo Chazi Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Hatimaye siku ya siku imefika na kushuhudia watoto watatu kati ya watano wa mchungaji wa kanisa la Wakristo washikao amri kumi za Mungu Melkades Buberwa wakiwa katika shule ya msingi Buyekera mara baada ya taratibu za kuwaandikisha kukamilika. Mmoja wa watoto hawa amejikuta akiangua kilio na kutaka kurejea nyumbani akidai hakustahili kusomea katika shule hiyo.
Nasoma elimu ya Mungu, hata kama ananifuata nyumbani ndio nitafundisha.
Afisa elimu manispaa ya Bukoba Dr. Elpidius Baganda amesema wameamua kuwaandikisha watoto hao katika shule ya karibu na nyumbani kwao, na endapo mahudhurio yatakuwa hafifu kutokana na msimamo wa wazazi wao, taratibu nyingine huenda zikafuata.
Na njia hii kama itaonekana kuwa na ugumu, basi tuna shule zetu za boarding ambazo za serikali, tutaendelea kwenye utaratibu huo.
Mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro amesema zoezi la ukaguzi wa nyumba hadi nyumba litafuata ifikapo Machi 31 mwaka huu kubaini watoto zaidi waliozuiliwa kwenda shule katika manispaa hiyo.
Watoto ambao wameshatimiza umri wa kwenda shule waandikishwe. Baada ya tarehe 31 Machi, kwa maana ya serikali ya wilaya, tutakwenda kufuatilia nani amebaki na mtoto nyumbani.
Mama mzazi wa watoto hao Agripina Maganja ameonekana kuwa na wakati mgumu kufuatia watoto wake kupelekwa shule kwa amri ya serikali.
Tena ukienda katika Torati 6:6 anasema wafundisheni watoto wenu kwa bidii kunijua mimi. Bado wana usajili wa 666 watoto wangu. Ni jambo ambalo limeniumiza sana.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.